Polisi katika eneo la Manga, kaunti ya Nyamira wameanzisha uchunguzi baada ya wakazi kuteketeza nyumba katika maeneo ya Nyantutu na Mosocho. Wakazi hao wanadai kuwa mmiliki wa nyumba hizo alimlaghai mwalimu mmoja shilingi milioni 1.5 na kumfanya ajiue. Gatete Njoroge na kina cha taarifa hiyo na nyinginezo.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika vijiji vya Nyantutu na Mosocho, eneo bunge la Kitutu Masaba mapema leo. Maboma yaliyoteketezwa, miti iliyokatwa na kuangukia nyumba, migomba ya ndizi iliyokatwa na kuteketezwa, nguo zilizoteketezwa. Hali hii ikiashiria ghadhabu waliokuwa nayo wakaazi kufuatia kifo cha mwalimu Joseck Ondara. Ondara alijitosa kwenye kidimbwi cha maji Jumapili iliyopita kwa madai ya kulaghaiwa pesa na Eric Omwenga, mmiliki wa nyumba nne zilizoteketezwa.
Waliambia mwenye ako kwa nyumba, kama kuna mtu mwenye ako kwa nyumba atoke. So wakati waliona hakuna mtu mwenye anajibu, walipomoa mlango venye mnaona huko mlango imepomolewa, wakapasua vioo ya dirisha, alafu wakaingia kwa nyumba, wakamwaga petroli yenye walikuwa nayo, wakamwagia viti, wakaingia bedroom, wakamwaga petroli kwa kitanda, ndio wakaakisha moto.
Na katika kaunti ya Kiambu, taswira katika msitu wa Rwasumare eneo la Ndeiya ni kama hii. Mizoga ya punda imetapakaa kote, sio kuwa wameangamia kwa sababu ya ukame. Shughuli hapa zimekuwa zikiendelea kwa muda. Kisu hiki kwenye minofu ya punda kikiashiria kuwa wahusika walifumaniwa wakiwa kwenye pilkapilka. Watu wawili walikamatwa na magari mawili kunaswa. Inasadikika kuwa wamekuwa wakiwachinja punda na kusafirisha nyama hadi katika maduka ya kuuzia nyama jijini Nairobi na miji mingine mikuu.
They are put in sacks and transported to the market, which are in Mbama, Dagoretti, and some other parts of Nairobi and Kiambu.
We are going to investigate which vehicles are bringing these donkeys all the way from Bomet, Kericho, and also then dropping soon. Then after we get the dropping soon, from there now we go deeper.
Kwingineko katika kaunti ya Kericho, watu sita wamelazwa katika hospitali za Soin Sigowet na Litein baada ya kunywa maziwa lala aina ya Mursik katika kijiji cha Koiwa Lelach. Sita hao ni miongoni mwa watu 11 waliokunywa maziwa hayo. Maafisa wa afya wamesema kuwa kutozingatia usafi katika utengenezaji wa kinywaji hicho kumechangia visa hivi. Miezi miwili iliyopita watu 30 walilazwa hospitalini katika kisa kama hicho. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.